Endelea kazi bwana, maliza kazi. Hi good people, Patrick here, the greatest car salesman in Nairobi. Niko hapa na kijana mdogo.
Goliath wa Bungoma, ambassador wa Kasoko.
Kijana mdogo.
Yes, mzee.
Unasemaje?
Niko poa sana.
Sasa tunarudi Nairobi guys. We have been here for 3 days. Kuja ona kazi tumefanya. Mvua imenyesha bwana. Unaona? Tuko ground level. Sahi, all round. Na sahi mvua inataka kunyesha.
Yes.
Hebu niseme inachengwa. Sasa unajua tumekaa na wewe. Imeweza kufanana.
Kabisa sasa.
Guys, choo sahii ndio inajengwa, foundation ya choo, na sahii tuko ground level na tunarudi Nairobi. Kesho kuja Kasoko. Monday tuanze kazi na mwezi. Sasa nasema kwa mwezi. Kuja tuanze kazi na mwezi mpya, mtu support kule Kasoko, mnunue magari. Hebu kaambia kuja ununue gari.
Karibu Kasoko bana, mkuje mnunue magari ndio nyumba yangu iendelee kuisha, isikae sana. Mimi nawapenda sana.
Wame tunarudi kukoroga chini sasa.
Narudi kukoroga chini sasa. Hey.
Sasa tunaenda break.
Yes.
Tumeanza foundation.
Yes.
Tunaenda tutarudi tena tukoroge.
Yeah.
Alafu utaishi kwa hiyo koroga.
Hawana sasa yenye naishi imebomolewa.
Alafu ipande kwenda juu. Hebu onyesha walikuwa naishi. Bedroom iko wapi? Kwa bedroom. Kwa bedroom.
Ndio hii ilikuwa hapo. Ilikuwa hapo.
Iko wapi?
Ilikuwa hapo hivi.
Twende Nairobi bwana. Mvua, angalia mvua venye inanyesha.
Sasa.
Onyesha hapa bwana, mafundi ndio wanamalizia. Foundation inaisha saa hii saa hii. Sasa ndio tuende kuenda Nairobi, tuende kufanya kitu inaitwa kazi ya kuuza magari.
Yes.
Twende bwana, mvua inanyesha. Kwa geuza gari bwana. Twende Nairobi sasa.
Ukuwe na afya njema bosi. Thank you very much.
Na wewe si mwambie aishi milele.
Aishi milele bosi na kuheshimu kabisa. Mungu akupe miaka mingi ufikishe 300.
Hata na mimi nipata hata kama ni 40.
Wewe utafikisha mia.
Hi good people, Patrick here, the greatest car salesman in Nairobi. Kama na kijana mdogo.
Goliath wa Bungoma, ambassador wa Kasoko.
Ai kule, so kwa mjengo.
Hey, kabisa bana.
Si watu walisema ni nyumba ya matope.
Si ya matope, ni nyumba permanent. Hey.
Nyumba ya mchanga kabisa. Ai, hebu ngoja, hebu onyesha bricks.
Kabisa. Eh?
Onyesha bricks hapa. Unaona eh?
Eh?
Wewe gonga huyu, gonga huyo, gonga huyo. Guys, let me show you an update of what is going on here. Na ukiangalia hapa saa hii tunafanya kitu inaitwa stamping.
Yes.
Sababu tumesha mwaga, tumeweka mawe na hapa tumemwaga murram.
Uh-huh.
Sasa tumemwaga maji, tunataka kuanza kujenga.
Yes.
Tunajenga nyumba ya 3
Bedroom.
bungalow. Nikwambia bungalow.
Bangala, 3 bedroom bangala.
Angalia kamera hapa.
3 bedroom bangala. Bangala. Na msangalile.
Sema bungalow bana.
Bungalow bana.
Unasema bungalow, bungalow ni gani?
Oh,
Sema bungalow.
bungalow.
Na kesho tunabomoa hii.
Kesho inaanguka chini.
Hii nyumba tunaweka chini kesho. I'm telling you this is so big.
Very early in the morning.
Asubuhi nasukuma hii tuweke chini, sababu tunataka kukoroga hii foundation ndio tuweze kujenga nyumba.
Yes. Kabisa. Tuweke chini bana. Yes. Eh.
Ni kujenga ama ni kujenga?
Kumbe naweza ngoa nikiwa hapa.
Anaitwa Kabudai, Kabudai, Kabudai.
Kama ni wewe ndiye wapudai bana.
Angalia, angalia, onyeshe, onyeshe ile mawe tumeweka. Kuja hapa, kuja hapa, onyesha mawe. Ngoja kidogo. Fundi, ngoja kidogo. Angalia hapa mawe tumeweka chini kwanza kwa foundation. Songa hivi fundi kidogo. Songa, songa chini, kusonga nikuonyeshe kidogo hapa. Guys, what we have done, eh? Tumeweka mawe chini kwa foundation yote. Unaona hii mawe?
Yes.
Tumeweka mawe chini kwa foundation.
Yeah.
Alafu tukaweka murram. Alafu sasa tumemwaga maji, tunataka kuanza kujenga a permanent house. Ndio hii kitu. Sema kitu.
Kitu.
Hii ni kitu, ama ni nyumba?
Kitu. Ni nyumba ndogo. Hii Simba.
Hii Simba.
Hii Simba.
Hii ndio hii Simba.
Ilikuwa hii Simba.
Ndio hii Simba kesho tunaangusha by saa 2 asubuhi.
Kabisa.
Hii Simba yote inaenda chini.
Inaenda chini sasa.
Tuende tuonyeshe kwanza wanajenga choo hapa.
Sawa.
Ni choo ama ni choo? Sasa unajua sasa.
Choo. Unajua Luya, unajua.
Mimi natembea na wewe nimeweza kuongea kama wewe sasa.
Ah, kabisa lazima unifuate bana.
Guys, look here. Now hii itakuwa pit latrine. Na sasa tunaona foundation yake pia itajengwa kesho.
Yeah. Yeah.
Because now we are doing We are doing away with this old pit latrine. Onyesha hii pit latrine ya kitambo. Hii sasa tutabomoa hii. Unaona hii? Hii tunabomoa.
Nabomoa sana. Kabisa.
Kesho tuna ai, kwani unaangalia na juu?
Sinaangalia tu ndani.
Guys, this is where Goliath wa Bungoma comes from. This is called Nangata. Nangata is in Bungoma County. Na hii yote inafanywa courtesy of my big boss, Sir Felix Limo. Ngoja, acha.
www.kasoko.net. Hapana, ba lazima niongee kitu yenye naongeanga.
Soja kwanza niambie mtesi, asante.
Oh, sawa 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 sawa.
These works are done courtesy of my boss, Sir Felix Limo. God bless you with your family. Usiwahi kosa maisha yako yote. Na ukuwe na, mwambie na ukuwe na afya njema.
Kabisa. Ukuwe na afya njema bosi.
Na si mwambie aishi milele.
Thank you very much. Aishi milele bosi na kuheshimu kabisa. Mungu akupe miaka mingi ufikishe 300.
Hata na mimi nipata hata kama ni 40.
Wewe utafikisha 100.
Guys, we will give you more updates later. Lakini kwa sasa hii, wacha ipande.
Sawa sawa sawa. Obinna, anaitwa Obinna ama Obinna?
Obinna, ndugu yangu huyo.
Obinna. Obinna ndugu yako. Sawa, kukuja kuna msichana anaitwa Kawera.
Kawera simjui, Obinna namjua.
Huyo msichana anaitwa Kawera alikuja aka organize kwa anataka kuwa manager wangu. Hata akataka tufanye kila kitu. Agreement ikafika mahali tusaini akuwe kama manager wangu, lakini kasema hapana, hatuwezi sign kitu ama hatuwezi fanya kitu yenye itakuwa 100% ama perfect ama hatujaongea vile inatakana. Akasema Obinna amekurequest uende kwa interview yake vile mimi umenirequest hapa kwako. So wakati tulienda huko, Mr. Obinna akatukaribisha, tukakaa kini, akaniuliza maswali. Kuna maswali yenye aliuliza by the way, lakini sijui ilikuwa neema kwa Mungu apite hivyo ama ilikuwa aje, lakini penyako mimi namuombea amani ama namuombea, yani namuombea mazuri penyako, mimi sina ubaya naye. Wakati yenye alikuwa ameniambia nirudi Bungoma, na hiyo si kurudi Bungoma,
Na nini kwa?
na hiyo ndio aliniambia nitoende Bungoma. Wakati nilitoka hapo kwake nikaenda hapo, nikaenda town Afya Center, nikakuwa kama niko naitwa Astranded ama Astranded, inaitwa Astranded ama Astranded. So wakati nilikuwa hapo nikatengeneza video yangu kati nilitoka kwake, katengeneza video, alafu ikakuja hiyo video ikaonekana na naitwa Mr. Mushiri Moshira Geoffrey Mazingira wa Nairobi, wa Mazingira.
Mosiria Geoffrey. Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Alikuwa amekaa kwa hiki kitu last week. Rafiki yangu sana.
Akakuja akanitafuta akanipigia simu, Goliath uko wapi? Mwambie nika Afya Center. I think saa 4 ya usiku. Nilikuwa na jamaa anaitwa Titus, nilikuwa nakaa na yeye hapo Kayole. Kwa jamaa alikuwa amenichukua nakaa hapo na yeye Titus, anatoka huko Kitale. So akanitafuta nikakuja hapo tao, akaniuliza, nikamwambia nilikuwa paka na bagi kwa mgongo, hiyo video niko nayo, nikamwambia yeah, nimeshindwa nirudi Bungoma, hata sikuwa na fare.
Yaani ushaamua sasa, lano kaduka. Narudi nyumbani.
Mr. Moshiria akanisaidia akasema, tukakuwa hapo, akanisaidia akanitafutia nyumba, nikalala, nikapumzika, ikafika asubuhi.
Oh.
Mr. Moshiria, Mungu amfungulie njia sana, amfungulie njia na amtendee makubwa sana kwa maisha yake na yangu.
There's still good men outside here.
So ikafika asubuhi, akakuja akaniokanazia mahali kunipeleka mahali kama naweza pata usaidizi, hata kupata penye naweza lala ama naweza kaa. So ikakuwa life hivyo, akakuja akaniorganize na huyu mdosi anaitwa Charles, ako na hizi mambo za Tushinda Bet. Sio kama ulionako kwa kampuni ya Tushinda Bet.
Kuna moja nilikuwa na ndani.
Ya, ni huyo mdosi akakuja akasikia vilio zenye zilikuwa, akaniokolea moja mbili tatu vile tulikuwa na yeye. Then hapo hapo tukikuwa tu TikTok, yani kwa miujiza ya Mungu on TikTok. Hey Mungu ni miujiza. Nikwambia hiyo story ni Mungu ba. Ni sawa tu bro. Kuja nikapata rafiki yangu TikTok anaitwa Patrick. Tukiwa tu TikTok. Kwanza alikuja nikiwa TikTok akanitumia flowers karibu ya 3000 flowers tu. Kama unaonanga flowers yenye natuma TikTok. Akanitumia mingi sana. Na akaniambia Goliath, siku fulani nitafute. Wakati nilimtafuta penye alikuwa, ndio siku nilipata kazi, ndio simu mambo yangu ilikuwa mzuri.
Na tuko hapa, anaitwa Patrick. Anaweza hata kuja tu hapa wasalimu tu.
Patrick, just come and say hi. I think it's important you should be celebrated for being among the few men who stand by. I know you're not supposed to be the interview, but I think it's good.
Patrick, may God bless you. Yeah.
Guys, this is the man who has been standing with Goliath in this town.
Yes.
Bro, a good heart will always be rewarded.
Thank you so much.
May God bless you.
God bless you too.
Asante sana.
Goliath wa Bungoma. Yeah, let's talk Goliath wa Bungoma. What's up, everybody? Oga the Top is in the building. So now, I've seen a few posts pale Facebook, of course, about Goliath wa Bungoma. So anajengewa nyumba with the car company that he works with, and that is a very, very, very good thing. And I've seen people are trying to change the narrative. Oh, Obinna ulikataa kusaidia Goliath wa Bungoma. Oh, tunasikia vibaya anajengewa nyumba. Come on, bruh. Really? We can do better than that. Why? First of all, why would I feel bad that Goliath wa Bungoma anajengewa nyumba? Why? We don't do the same business. We are not enemies. There's nothing that he has that I'm looking for. There's nothing that I have that he's looking for. Or I assume. Why would I feel bad? Just because you would feel bad does not mean I feel the same way. We are not built the same. That's not myself. I feel good when other people are winning. I'm actually very happy for him. All right. So, most people always look at the negative part of everything. They don't look at the positive. And I've said this thing and I will repeat it again. Everything that happens in your life happens for a reason. Try and look at what's the reason why this thing is happening to me? Look at the positive side. When you look at the positive side, you'll find the answer. So Goliath wa Bungoma came on my platform and we had a conversation and he was going through a situation. And if you watch the interview logically, weka emotions kando, I really try to dig and get something from him. What can you do? What exactly can you do? What do you have to offer? Mkono mtupu haulambwi, you have to have something. And he said, anaweza toa kitu ikiwa juu. And we laughed about everything and it was okay. And I was like, okay, at the moment, the juice is not worth the squeeze. There is nothing really that I can do to help. He was not a musician, he was not a dancer, he was not an actor, he was not anything. And the reason why Bungoma Goliath became famous was because of the other Gen Z Goliath. Okay? And I was like, okay. So for now, what you can do, you can go back Shags and re-strategize, come back again. And said, cool, nini nini, interview Kwishad. And a lot of people, not a lot, some people did not see the logic in that of going back, rethinking and relaunching. And when he left, another socialite picked him on the street. Na akakimbia akamchukua akampeleka sijui akuwe sijui bouncer wa club sijui nini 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 nini. Then now from there, now things spiraled up to the point where he ended up being an influencer.